Bwana Lameck, nataka nifikirie biashara, lakini pia nifikirie, je, kwa mtu ya nje kuja kufanya biashara hapa Tanzania, je?
Biashara zipo. Uzuri mfano leo nimemsikia Rais Kido anazungumza, anasema hata hii treni reli ambayo tumeitengeneza kwa ajili ya treni ya kisasa, kuna namna ambavyo anajaribu kupitia pia sera na sheria ambazo tuko nazo ili kuruhusu kama wewe una treni zako unaweza kupitia kwenye hizo reli ambazo zimetengenezwa. Kwa hiyo unaweza kuona ni kitu kizuri ambacho inawezekana kwenye tukatoka haiwezekani, eh?
Kama nina treni zangu. Nina treni zangu mimi niwe na
Unazileta unatumia reli ambayo tumeijenga serikali.
wewe.
Iko inawezekana eh?
Inawezekana kabisa.
Ya hiyo itakuwa bia sana.
Kwa hiyo ni vitu vidogo vidogo tu vya sera, sheria kubadilisha na kuruhusu watu binafsi kuweza kutumia hii miundombinu ambayo tuko nayo.
Software.
Ni
Imagine treni ya bandi.
kama hata unaona pale mwenye Kigamboni ilikuwa zamani wanatumia tu ile kivuko wa serikali, MV wa Kigamboni Magogoni, lakini naona sasa hivi wameruhusu paneo zile za nani, kuna mwekezaji yuko pale ameweka vile vile hata Zanzibar, Dar es Salaam, Pemba.
Ndio serikali ya za watu binafsi. Yeah.
Zamani ilikuwa zile maboti wa meli wa boti wa serikali, ila sasa hii panayo wawekezaji pale inakuwa
Na ni kitu kizuri kwa sababu kabisa, naam.
Inarahisisha mambo.
Na hata matunzo, unajua basi tulionao ni kwamba vitu vingi vya serikali huwa havidumu na huwa vinakufa na wakati mwingine haviwi na tija ile ambayo ilitarajiwa labda mwanzoni. Lakini at least ukishirikiana na mtu binafsi ama sekta binafsi, inawezekana wakati mwingine kikadumu muda mrefu na mkapata faida zaidi. Kwa sababu serikali haifanyi biashara, unajua.
Unajua kitu ukikitumia sana bwana chenyewe kinachoka.
The Bantu. The Bantu.